Hiyo hapakosekani changamoto. Mwaka 2023 kulikuwa na baadhi ya changamoto ambazo hatuna budi kuwashukuru baadhi ya ndugu zetu ambao walitusaidia kutatua baadhi na kubaki changamoto chache kwa mwaka huu 2024. Moja, tunawashukuru kikundi cha Madina cha watumishi Waislamu wa CRDB Dar es Salaam ambao wametujengea darasa na liko kwenye hatua za kumalizia. Wote kwa umoja wao tunawaombea Allah walipe pale walipopunguza na wajalie kila lenye kheri leo duniani na kesho akhera. Ndugu mgeni rasmi, changamoto tulizonazo mwaka huu 2024 ni kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa msikiti, kwani umekuwa mdogo kulinganisha na idadi ya waumini wanaoishi katika eneo hili pamoja na wanafunzi wa madrasa hii wote wanategemea msikiti huu, na hususan kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, waumini wa eneo hili hufutari pamoja msikitini kwa kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbili, tunaomba utuzindulie albamu yetu na utuunge mkono katika kuwezesha kufanikisha albamu yetu hii ya kaswida kuwafikia Waislamu wengi ili kupata ukumbusho wa kufuata misingi aliyotuelekeza mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufumbuzi. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba utusaidie kwa hali na mali kutatua changamoto tulizo nazo ili kuendeleza dini na kuelimisha umma wa Kiislamu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana na tunakuombea Allah akulipe pale utakapopunguza na akulipe hatua zako, akujalie umri mrefu wenye manufaa na atujalie sisi sote tuliohudhuria hadhara hii tukufu pamoja na wazazi wetu.
Ya wilaya ya Singida. Niwashukuru sana, leo nimesimama katika hadhara hii tukufu kwa heshima kubwa kumwakilisha mkuu wetu, mama yetu, mlezi wetu, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Halima Omar Dendego.
Risala hizi.
Mama yetu huyu ni mama rahimu sana, mama asiyependa makuu, hana protocol, wakati wowote ukimfata anakubali na akiwa na muda anafanya. Na nimepokea maelekezo yake jana usiku alivyoona ratiba zimembana, na leo tulikuwa na ratiba naye, lakini akasema mdogo wangu, naomba ukaniwakilishe katika hili. Leo ni siku tukufu. Kwa dhati ya kipekee, jambo la kwanza niwapongeze sana walimu na uongozi wa madrasa hii kutuandalia hili jambo la kutukumbusha. Hakika tumekumbushwa mengi, tumejifunza mengi. Mwenyezi Mungu awajaze neema na baraka, awape umri mrefu, muendelee kutoa elimu hii. Ndugu zangu, ninao machache, lakini ninaomba nafasi yenu sasa niongee yale ambayo nimeelekezwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Kama walivyoelezea, ameeleza hapa mhasibu wa akina mama kuhusu malezi, kuhusu watoto wanaopewa elimu hapa, na sote tumeona katika maonesho waliokuwa wakiongea, wameongea mengi sana. Tumekumbushwa kuhusu ubaya wa ndoa za jinsia moja, tumekumbushwa historia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekumbushwa jinsi ya kutia udhu na kusali. Tunawashukuru sana. Hakuna elimu haitoshi. Hiki walichotukumbusha leo, ndugu zangu, tuondoke nacho. Kwa hiyo ameelekeza sana viongozi wa dini tuendelee kutoa elimu, hasa katika kipindi hiki cha teknolojia. Watoto wanaharibika sana kutokana na teknolojia, tunawapoteza vijana wetu kutokana na haya mambo. Haya mambo yote yameletwa na teknolojia, lakini tunawashukuru sana. Nimeagizwa niongelee malezi, lakini nimekuta ni jambo ambalo ni la kila siku linafundishwa katika madrasa hii. Jambo la pili, amenielekeza tukumbushane kuhusu kushirikiana na kupendana.
Ndugu zangu katika imani, mambo hayatakwenda kama tusiposhirikiana. Mambo hayatakwenda kama hatuna upendo katika nafsi zetu. Nikiongelea tu katika mkoa wetu wa Singida, vitendo vya kikatili vimekuwa ni vingi sana sana sana. Katika ofisi ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya tumekuwa tukipokea watoto wanavyofanyiwa ukatili, mke na mume wanafanyiana ukatili. Hivyo nawaomba kwa dhati viongozi wetu wa dini walichukua hili na kufundisha kupendana baina yetu, tuondoe hayo mambo yanayoendelea kwa sasa. Jambo la tatu ambalo ameelekeza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ni kuhusu kujengea kipato, kujengea uwezo sisi Waislamu. Hili nalo nalileta kwenu viongozi wa dini, kwa kila wakati tunapokutana na waumini tuwaelekeze katika kujengea kipato. Kipato kina heshima yake katika familia. Hapa katika mkoa wetu kuna kilimo, kuna ufugaji, kuna ujasiriamali. Hivyo sisi tuwaongoze waumini katika kuweza kujiongezea kipato. Hasa kuna akina mama 93 hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kubadilisha kila ambacho tunachokitaka. Kwa sisi tukianza wenyewe kwa kusema tuanze kufanya hiki, tuchukue eneo tulime, tuchukue ujasiriamali wowote, ile sadaka inayopatikana tunaweza kujiendeleza. Waheshimiwa viongozi wangu wa dini, jambo la mwisho ambalo nitalielezea ni kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi Waislamu tujitokeze kugombea. Nilikuwa naongea hapa na mwenyekiti wangu wa JUAKITA, ninamwambia kwa nafasi alionayo aweze kuwaambia wakina mama wajitokeze katika kugombea nafasi hizi ambazo zitakuja kutangazwa. Na pia ni wakati wetu tujiandikishe kupiga kura kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba, na kupiga kura ni tarehe 27 Novemba. Sote kwa umoja wetu tukumbushane, ukianza wakati wa kujiandikisha tujitokeze, tujiandikishe kugombea nafasi za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sasa zoezi lililopo ni kuboresha taarifa zetu katika daftari la kudumu ambapo uchaguzi utafanyika mwaka kesho 2025. Kwa kumalizia, nitoe salamu na nimfikishie salamu zake Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu anatupenda sana, wana Mandewa wote na wana Mamisi anatufahamu, na kila jambo nina imani ameweka mengi hapa, Mheshimiwa diwani ameongea, na mengine ambayo hajayasema atakuja kuyasema siku nyingine, na yote aliyoyasema ambayo ni changamoto, mimi kama mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa nitayachukua. Niwashukuru sana kwa utulivu wenu mama zangu na viongozi wetu wa dini na watoto wangu. Sasa niko tayari kufungua jaula hii ya uzinduzi wa album na ujenzi wa kituo hiki. Nawashukuru sana. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi.